Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshtua watu wengi pia kutokana na kile ambacho Benfica wamekiamua, na hii ni mara baada ya kuamua kumtimua kocha wao Bruno Miguel Nascimento, watu wengi wanapenda kumuita Bruno Lage, raia wa Ureno. Hii ni mara baada ya kumuondosha kocha huyu ambaye alirudi klabuni hapo akiwa amebeba historia nzuri. Unakumbuka moja kati ya mafanikio makubwa ya Bruno Lage ni kuisaidia klabu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu soka pale nchini Ureno na baadaye akaondoka klabuni hapo mara baada ya kudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 5. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Bruno Lage anaondoka kwenye kikosi cha Benfica ni siku moja tu mara baada ya Qarabag kumtandika Benfica goli 3-2, na ukumbuke Benfica alikuwa akiongoza magoli 2-0. Kwa hiyo kuondoka kwa Bruno Lage safari hii kunamfanya kudumu kwenye klabu hiyo kwa kipindi cha kama mwaka mmoja na siku kadhaa, hajafikisha hata zaidi ya mwaka mmoja na mwezi mmoja, kwa sababu aliteuliwa Septemba mwaka 2024 na Septemba hii tunayozungumza mwaka 2024 tena 25 ameondoshwa kwenye kikosi cha klabu ya Benfica. Nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Jose Mourinho, the special one, na hapa anatengeneza duara lilokamilika la career yake ya mpira wa miguu mara baada ya kurejea kwenye kikosi cha klabu ya Benfica, kikosi ambacho ndipo alipoanzia career yake ya ukocha.